Na masuala ya elimu sasa, tuangazie masuala ya usalama. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka sasa anataka kusitishwa kwa ghasia mara moja kati ya jamii zinazoishi kwenye mpaka wa kaunti za Kitui na Garissa baada ya watu 7 kuuliwa Jumamosi jioni. Kulingana na kiongozi wa chama hicho, mapigano hayo yamechochewa pia na wanasiasa wanaolinda ama wanaolindwa na serikali ili tu kujinufaisha kisiasa. Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja tayari ameagiza usalama zaidi kuimarishwa katika mpaka wa Kitui na Garissa.
Kwa muda wa siku 5 zilizopita, hali ya wasiwasi imetanda katika mpaka wa kaunti ya Kitui na Garissa baada ya watu 7 kutoka Sekuru, kaunti ya Kitui, kuuawa na kukatakatwa na watu wanaohusishwa kuwa majambazi. Na sasa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anayetoka eneo hilo analawamu waziri wa afya Aden Duale akimhutumu kwa kuchochea mashambulio hayo kati ya jamii hizo mbili.
These are some of the things we shall document against people like Duale to take them to International Criminal Court. If there is mass evacuation of the people from Garissa, Wajir, Mandera, and you know that is a crime against humanity, mass displacement of people, Duale will be held responsible.
Kulingana na Kalonzo, serikali ina rasilimali zote na uwezo wa kuwakamata wahusika, ikizingatiwa kwamba kuna ushahidi na wakumbukumbu wa mashambulizi hayo na nyuso za wahalifu zilinaswa.
So we are now dealing with a government which has completely failed to do the most basic thing, protection of lives of its citizens and property. The people who hired the Probox drove all the way, and they are known. Quick investigation will apprehend those culprits who drove that Probox into Kwamari and killed these people.
Kufikia jana jioni, hali ya wasiwasi ilikuwa imeongezeka hadi ambapo wasafiri kutoka kaunti ya Garissa walikuwa wakishambuliwa Kitui, ingawa hakuna majeruhi yaliyoripotiwa. Baadhi ya wabunge wa Kaskazini Mashariki pia wamelaani mashambulizi hayo wakitaka kusitishwa kwa mapigano hayo.
The Somali business community in Mwingi, those are not our enemies. Those are our brothers and sisters helping us to build our town, to build our economy. The Kambas in Garissa, in Wajir, in Mandera are not enemies of the Somali community. They are your brothers and sisters helping you to build your towns, your economies.
Actually, since the world was created, we have been sisters and brothers keepers. Nobody should put a barrier between us. Nobody should create a conflict for us to fight and kill one another.
Ghasia hizo pia zimelaaniwa vikali na makundi ya kutetea haki za kibinadamu waliotoa wito kwa polisi kuwajibika.
Even politicians being attacked. Yet you have a cabinet secretary who goes to parliament and admits that suspects have escaped. What good is it to have security agencies in this country?
Kwa siku chache zilizopita, waandamanaji wamekuwa wakizuia barabara kuu ya Thika Garissa, kuwasha mioto mikubwa na kuweka mawe na magongo barabarani na kutatiza usafiri kwa saa nyingi. Baadhi ya mabasi yalivunjwa vioo na waandamanaji. Chris Dairu, KTN.
Naam, tuangazie siasa sasa mtazamaji.